Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Urusi wako vizuri sana kwa kweli, kijeshi wako imara sana, ila tunashangaa, hatuelewi Urusi inawezaje kutengeneza vikosi vyake imara namna ile? Urusi inawezawezaje kuimarisha vikosi vyake kwa haraka tena vikawa imara kwa kiwango kama kile? Na hisi sio bure hapa, kuna nchi inahusika. Na kama kuna nchi inahusika kuisaidia Urusi kujiimarisha kijeshi, basi nchi hiyo ni China. Hatuwezi kuiweka mbali China katika maendeleo ya kijeshi ya Urusi. Tunatoa misaada kwa wakati kupeleka nchini Ukraini. Kila aina ya silaha, fedha vinafika kwa wakati. Lakini bado kinachofanyika hatukioni. Uimara wa jeshi la Urusi unazidi kutushangaza sisi. Uimara wa jeshi la Urusi unazidi kuishangaza Magharibi. Sio maneno yangu, ni maneno ya mwanadiplomasia mkuu wa Marekani. Anasema kwamba kuundwa upya kwa vikosi vya Moscow kwenye mzozo wa Ukraini kuna ishangaza Washington. Ni naibu waziri wa mambo ya nje anaitwa Kurt Campbell. Washington ina wasiwasi mkubwa kuhusu kuundwa upya kwa haraka na kwa uimara ulio wa hali ya juu kwa jeshi la Urusi, na kwa kiasi fulani inahusisha na uhusiano wa kutisha uliopo kati ya Moscow na China. China ndiyo inayohusika kuisaidia Moscow kujiimarisha kijeshi, anasema waziri wa mambo ya nje wa Marekani Kurt Campbell. Akizungumzia mzozo wa Ukraini katika mahojiano siku ya Jumatano. Mahojiano hayo yaliandaliwa na shirika la Carnegie Endowment for International Peace, shirika la wanafikira lenye makao yake makuu mjini Washington. Campbell alisema kwamba kile ambacho tumekiona katika kipindi cha miaka miwili iliyopita ni kuundwa upya kwa jeshi la Urusi na kwa kasi kubwa sana, na azimio ambalo kwa kweli linatushangaza sana. Alikubali zaidi kwamba hii imekuwa mada ya wasiwasi kwa kweli. Wanatutia wasiwasi sana sisi watu wa Magharibi, wanaitia wasiwasi sana Marekani. Campbell aliulizwa kama Marekani imekuwa makini sana katika kutoa uwezo wa kijeshi kwa Kiev. Akajibu kwamba Washington inatoa msaada kwa Kiev, msaada mkubwa sana, na msaada unafika Kiev kwa wakati. Mwanadiplomasia huyo alihusisha kuongezeka kwa uzalishaji wa kijeshi nchini Urusi na msaada wa kigeni na haswa ushirikiano na China. Wizara ya mambo ya nje imepuuza jinsi ushirikiano kati ya nchi hizo mbili umekuwa wa karibu. Akasema ni sawa tu na jinsi vizazi vilivyotangulia vya wanadiplomasia wa Marekani vilivyokadiria. Kina cha mgawanyiko wa Sino-Soviet. Uhusiano kati ya Beijing na Moscow huenda ni ushiriki wa kutisha na muhimu zaidi wa nchi mbili ulimwenguni leo. Ushirikiano ambao tunapaswa kuzingatia na kujibu kadri inavyotakiwa, alisema. Kuna utambuzi katika nchi za Magharibi kwamba kusuluhisha mzozo wa Ukraini kutahitaji ushirikiano wa kidiplomasia na Urusi. Hilo litafanyika katika siku zijazo na si mbali sana. Alibainisha hayo huku akisisitiza kuwa Washington ina mistari fulani miekundu. Data kwetu ni kubwa sana, hatuwezi kumudu kukubali matokeo ambayo ni duni kwa kiwango ambacho Urusi au China ingeachana na mawazo haya kwamba uzoefu wa aina hii unapaswa kuigwa mahala pengine pale. Kumbuka kwamba Urusi ilivamia Ukraine ikiwa na malengo yake. Malengo yaliyotajwa na Moscow katika mzozo huo ni pamoja na kuifanya Ukraine kuwa taifa lisiloegemea upande wowote na taifa lenye kofia juu ya nguvu zake za kijeshi. Ni kubatilishwa kwa sera za kibaguzi dhidi ya Warusi wa kikabila, ubaguzi unaofanywa na Kiev, na kuondolewa kwa wazalendo wenye itikadi kali wa Ukraine kutoka kwenye nyadhifa mbalimbali madarakani. Pia Urusi imeitaka Kiev kuachilia madai yake ya kujitawala kwa mikoa mitano ya zamani ya Ukraine. Kiongozi wa Ukraine Vladimir Zelensky alisafiri hadi Marekani mwezi uliopita kuwasilisha mpango wake wa ushindi, mpango ambao maafisa wa Marekani wanaripotiwa kuwa na shaka nao. Kiev inataka kuishinda Urusi kijeshi kwa msaada wa Magharibi, lakini wao wenyewe wanakubali, wanasema isi hawa Warusi ni noma, wanasema isi hawa Warusi hawawezekani, wanasema isi hii sasa ni kazi nyingine, hii ni China, hii China ndio inayosaidia Urusi. Sasa kama China inaisaidia Urusi, wewe kinakuuma nini? Sasa kama China inaisaidia Urusi, wewe unawashwa nini? Wewe unasaidia wangapi Israeli? Wewe unasaidia wangapi Ukraini? Wewe unasaidia wangapi Taiwani? Ndishi hapa.